Mwenyekiti, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia kwenye hii wizara muhimu, hasa kwa kuwa natambua mchango mkubwa wa wizara hii katika maendeleo ya taifa letu, na hasa ukizingatia zaidi ya asilimia 90 ya watu na abiria wanatumia njia ya barabara. Kwa ni barabara muhimu na ni kitu muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo ina mchango mkubwa sana katika maendeleo, katika uchumi wa taifa letu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze kwanza kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Bashungwa pamoja na naibu waziri na timu yao nzima. Ni kwa mara ya kwanza ninapongeza. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lakini hatukunyonge, tunakupa haki yako mapema ili usife kabla hujaipata. Mimi nikupongeze sana kwa namna ambavyo mmekuwa na utayari sana wa kuwatumikia Watanzania. Na ndio maana asilimia kubwa ya wabunge wanasimama hapa wanazungumzia utayari wenu, namna ambavyo mmekuwa tayari katika kutumikia nafasi mliopewa kwa uaminifu mkubwa. Lakini sisi sote tunajua changamoto mbalimbali ambazo zimetokea katika maeneo yetu. Nchi nzima tumekumbwa na adha mbalimbali iliyosababishwa na mvua nyingi zilizonyeshwa katika maeneo mbalimbali. Kubomoka kwa madaraja, kuharibika kwa barabara, lakini maeneo mengi tumeona wewe na naibu waziri pamoja na timu yenu nzima namna ambavyo mmepambana kushughulika na kuyatatua matatizo kwa wakati. Katika hili mimi ninawapongezeni sana, mnastahili pongezi. Lakini niseme wazi kabisa, ninawapongeza pia kwenye ishu ya kuhakikisha mnawakumbuka wakandarasi wazawa na kuwapa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo inaendelea kwenye nchi yetu. Ni jambo zuri sana na mmefanya kitu kikubwa. Mimi nasema katika kumbukumbu za wazalendo kwenye taifa hili mtakumbukwa. Mheshimiwa, pamoja na kwamba mmewakumbuka wazawa, wakandarasi wazawa katika utekelezaji wa majukumu, mimi Stella ninaona kuna changamoto kubwa sana ambayo msipotupa majibu, ninaona namna changamoto ambayo wanaenda kukutana nayo wakandarasi wazawa. Sisi sote tunajua wakandarasi wetu wa ndani asilimia kubwa hawana mitaji. Wengi wanategemea mabenki wakope alafu waende wakatekeleze miradi ya maendeleo. Lakini tukisoma kwenye taarifa na kwa namna mbalimbali ambavyo tumeendelea kupitia, tunaona namna ambavyo kumekuwa kuna kusuasua katika ulipaji wa fedha za wakandarasi. Sasa ninaiona changamoto kubwa ambayo inaenda kutokea huko mbele. Hao wakandarasi wazawa ni kweli mmeenda kuwapa kipaumbele ili watekeleze miradi ya maendeleo mbalimbali inayotekelezwa ndani ya taifa letu, lakini mwisho wa siku watakwenda kukwamishwa na upatikanaji wa fedha wa kulipa hiyo miradi ambayo wanatekeleza. Mheshimiwa Waziri, utakapokuwa unakuja utuambie mkakati wako ni upi ili hao wakandarasi wasiende kukwama, mwisho wa siku mali zao zisikamatwe na mabenki, mwisho wa siku wasipoteze sifa za kukopesheka kwenye mabenki mbalimbali ambayo yamekubali kuwaamini na kuwapa mikopo ili waweze kulitumikia taifa lao kwa uaminifu. Mheshimiwa Waziri, utakapokuwa unakuja ni vyema ukatuambia nyinyi kama wizara mmejipanga vipi kukabiliana na hiyo changamoto ya ucheleweshwaji wa malipo ya wakandarasi ili tusiende kuwakwamisha wakandarasi wetu wazawa. Lakini jambo la pili ni ufinyu wa bajeti. Mheshimiwa Waziri, kuna changamoto kubwa sana na sisi kama kamati tumeendelea kushauri siku zote kwamba walau ili tuvuke tuwe walau na trilioni 5, kwa sababu tunajua miradi mingi iko inaendelea kutekelezwa huko kwenye maeneo yetu, lakini miradi mingi ni mipya inangojea kutangazwa na ili iendelee kutekelezwa, lakini miradi mingi ilishakamilika kabisa na wakandarasi bado wanadai fedha hizi. Lakini tukiangalia kwenye issue ya budget, kwenye budget ya miradi ya maendeleo tuna trilioni 1.7. Ni nini tunakwenda kufanya? Na tukiangalia mrundikano wa madeni bilioni 915 tunadaiwa na wakandarasi. Ni kitu gani ambacho tunakwenda kufanya ili tuhakikishe mahali hapa tunavuka? Kwa sababu mwisho wa siku ninaona ongezeko kubwa la deni linaenda kuonekana hapa. Riba za miradi iliyotekelezeka zinakwenda kuongezeka. Miradi mipya kuna wakati itasimama kwa sababu ya fedha. Bajeti tulionayo ni ndogo, haitoshi. Na ndio maana kama kamati tunaendelea kushauri walau serikali itutengee walau trilioni 5 ili tuweze kuvuka. Leo hii tunazungumzia miradi ya barabara. Mfuko tu wa barabara sasa hivi unatekeleza miradi kwa asilimia 40.8.
Maana yake miradi mingi inakwama, na ndio maana barabara nyingi zinakufa kabla ya wakati kwa sababu hazirekebishwi pale zinapotokea changamoto. Mheshimiwa, ninaona kabisa mzigo mkubwa ambao wizara mnao huko mbele, lawama kubwa ambazo tutawatupieni. Mwisho wa siku tunaomba mje na majibu, ni namna gani mmejipanga kukabiliana na changamoto ambayo tunaiona, na kama huu mwaka kulikuwa na mvua za kutosha, mwaka 2025 tunaoendea mvua hazijazuiliwa kunyesha, bado zitanyesha, bado changamoto iliyotokea sasa inaweza kutokea hata mwaka ujao. Ni namna gani mmejipanga kukabiliana na hii changamoto ili mwisho wa siku tuwaondoe wananchi wetu kwenye shida?
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru wewe kunipa nafasi, lakini nishukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuchangia jioni ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu ya kwamba wizara hii inayo majukumu mengi sana, lakini inayo kazi kubwa sana ya kuhakikisha mtandao wetu wa barabara na miradi mingine ambayo inaisimamia inapata fedha na kujengwa na kukamilika kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii walau kwa sekunde chache, pamoja na changamoto zilizopo, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, yeye pamoja na timu yake kwa kuhakikisha kwamba pamoja na changamoto walizonazo barabara zinajengwa na panapotokea changamoto basi changamoto hizi zinatatuliwa kwa kiwango kinachostahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuishukuru sana serikali na nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya msaidizi wake Bashungwa ambaye kiukweli amekuwa kiungo mchezaji wakati wote, na kama ni mchezaji basi amekuwa ni super sub kwa kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru sana leo kwa daraja la Busisi ambalo leo tunazungumza limefika takribani asilimia 88 kwa mujibu wa taarifa ya waziri hapa. Maana yake ni nini? Daktari Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia na slogan yake ya kazi iendelee inadhihirika kwenye swala hili ambalo watu wote wanashuhudia, na hata wanapopita kwenye ile njia mbadala kuna kazi kubwa sana imefanyika. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka kuzungumzia barabara moja peke yake ukiachia zingine nyingi, na hii ni kutokana na maelezo ya bajeti ya Mheshimiwa Waziri namna ambavyo amejipanga kuboresha barabara za kwenye majiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna namna, tumeshachagua, tunayo majiji takriban 7 yenye sifa ya kuwa majiji. Halmashauri nyingine yoyote hiyo ingeweza kuwa jiji kama sifa hizo zingefikiwa, kama ambavyo leo Dodoma imekuwa jiji na kufikia sifa hizo. Tunayo barabara jiji la Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana waziri kwa kuitambua tena barabara ya kutoka Mwanza mjini kwenda Usagara inayopita kata za Igogo, Mkuyuni, Butimba, Mkolani, Nyegezi, Buhongwa mpaka inakwenda Usagara na inakwenda kuungana na daraja la Busisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii design yake imekamilika kujengwa mwaka 1994 ikiwa inahitaji umri wa miaka 20. Leo imefikia umri wa miaka 30. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna namna barabara hii inaweza kuacha kujengwa sasa, na tena inajengwe ijengwe kwa kiwango cha barabara 4 cha zege la lami ya barabara bora kabisa kwa sababu kuu zifuatazo. Na nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, umeitaja kipekee kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Mwanza, kufanya upanuzi wa barabara ya Mwanza Usagara kwenye daraja la JPM kwa njia 4 yenye jumla ya kilomita 37, na ukasema unaanza na Mwanza Usagara yenye kilomita 22. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana. Sina shaka utakwenda kulisimamia hili na sisi tutakuunga mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo unapozungumza kukamilika kwa daraja la Usagara, leo unapozungumza kukamilika kwa meli kubwa ya MV Mwanza, leo unapozungumza kukamilika kwa meli ya MV Umoja, leo unapozungumza kuboresha miundombinu ya bandari, kuboresha miundombinu mbalimbali kwenye mji, lakini leo unapozungumza kujenga SGR kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, lakini kutoka Isaka kuja Mwanza, Mheshimiwa Waziri, hakuna namna mji wa Mwanza unahitaji mtazamo wa peke yake. Jiji hili ni kubwa na jiji hili ndio kitovu cha mkoa na kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, Kwa mpango huu mzuri ulionao, sina shaka barabara hii, na Mheshimiwa nikuombe hata kama itaanza kujengwa kwa hatua, tumesema kilomita 22, hata kama zitaanza 10 kwa awamu ya kwanza, watu wa Mwanza tutakushukuru kwa sababu tunakokwenda itatokea siku Mwanza imejifunga, hakuna atakayetoka pale katikati ya mji, na hii haitakuwa sawa. Nirudie tena kuipongeza serikali kwa kazi kubwa inayoifanya, lakini kwa kutazama peke yake. Nilikuwa naangalia hata kule Mbeya, na lenyewe ni jiji kubwa kule kwa Mheshimiwa Spika, mkandarasi tayari ana asilimia 14. Hii ni hatua nzuri sana. Tuongeze spidi kwa ajili ya kuyaboresha haya majiji, ndiyo yanayoleta sura ya Tanzania na uboreshaji. La pili, mwenyekiti, niwapongeze sana watu wa TBA, mkurugenzi ndugu Shabaha pamoja na wasaidizi wake, akiwemo ndugu yangu Urio meneja wa pale Mwanza. Kazi walioianza sasa ni lazima mashirika haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, yatoke kwenye kujenga makazi peke yake na sasa yaendelee na utaratibu wa ujenzi wa makazi biashara. Hii ndio itakuwa njia peke yake ya kuyafanya mashirika haya kwanza yaendelee kuwa bora, pili yaendelee kuwa imara, na hata pengine yaendelee kuwa sustainable, kwa sababu bila kufanya hivyo tutabaki na nyumba nyingi ambazo zitakuwa ni nyumba za makazi peke yake. Lakini wanao mpango mzuri, tuwasaidie Mheshimiwa Waziri, na wizara yako inaweza sana. Makazi ya walimu ni tatizo, makazi ya wauguzi ni tatizo. Kupitia TBA wanaweza kufanya jambo kubwa ambalo litakuwa faida kwa nchi hii. Na Mheshimiwa Waziri na Mwenyekiti, tukubaliane kwamba pamoja na mambo mengine, changamoto zilizopo kati ya NMC, TAMISEMI pamoja na TBA wenyewe, serikali ilishaamua kupitia GN zake kwamba maeneo mbalimbali yaliyotwaliwa na TBA yaendelee kuwa chini ya umiliki wa TBA. Hakuna sababu ya kugombania fito, nyumba ni moja, tukubaliane, mambo yaende, wakala afanye kazi yake inayotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaisaidia sana wizara, lakini tutakuwa tunaboresha sana mazingira mbalimbali ambayo mwisho wa siku tutasaidia wananchi wetu, tutasaidia na mazingira ya kibiashara, lakini mashirika haya yatakuwa na uwezo wa kujiendesha pasina tu kutegemea kodi ya wapangaji wa kawaida, lakini kwenye mfumo wa kibiashara ambao sasa mnaanza kuelekea huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru sana na nirudie tena kusema na kupongeza sana Mheshimiwa Bashungwa, na mimi naunga hoja mkono kwa asilimia 100, nikiwa nimebeba matumaini ya watu wa Mwanza na Nyamagana kwamba sasa barabara ya kutoka Mwanza mjini kwenda Usagara itajengwa kwa kiwango cha njia 4.